Maana hawajui ninavyoteseka. Wengine wanasema atajijua, hilo ni la kwake, hakuna kitu kinawezekana kitu kama hichi. Hakuna kinachowezekana kitu kama hichi kwa huyu Mungu aliyo hai. Na mimi nasema pia wale Mungu awasamee, kwa sababu huenda hata mimi ningeliona kwa mwenzangu ningemwambia hivyo hii, ningemwambia hivyo hivyo. Lakini sasa kwa sababu limenitokea mimi mwenyewe, ninaomba Mungu awasamee, maana tabu na hii adha ninayejisikia katika mwili wangu kwa kweli likiwapata wao, nikimwambia Mungu, hebu waonyeshe huu mfano ninavyoupata mimi, ninavyosota na kuhangaika, nitabeba dhambi nyingi tofauti na wao hizo wanazozizungumza wao. Kwa hiyo namwambia Mungu, ninaomba wasamee, tena awasamee, wasije wakasubutu kusema kwamba nina roho ya kunyanyasika kwa yale anayozungumza, niwe nawawekea dugudugu au niwe nawekea nini. Mimi naomba tu Mungu awasamee, na mimi moyo wangu uendelee kufarijika tu. Yaani moyo wangu uendelee kupumua katika haki na kweli, ningojee tu mapenzi yake yeye. Kwa hiyo siku nitakaye kuwa nimeondoka hapa duniani kuondoka kwenda mbinguni. Lakini awasamee watu wake wote, kwa wale wabaya na wazuri pia aendelee kuwabariki, na hata wabaya aendelee kuwabariki. Tuishi katika hali ya mapenzi ya Mungu tu. Ninawaambia wanawake wenzangu kwa kutokana na tatizo lililonipata, waendelee kunililia na waendelee kunifariji katika hili lililonipata. Wasilifikirie kwamba ati mimi ni la kujitakia. Waelewe kwamba tatizo likishaamua kukukamata na likakushika, limekushika tu. Kwa hiyo kwa huyu Mungu aliyo hai, kwa wale wenye kufurahiwa na wenye kuona kwamba ni raha mimi niteseke, pia nawaombea Mungu awasamehe. Kwa wale wanaonionea uchungu, ninawaombea Mungu tuendelee kulia nao hichi kilio mpaka mwafaka utakapofikia mwisho.
Kila la heri Chausiku, tunakuombea Mungu akubariki.
Amina, amina, amina. Na wewe pia Mungu awabariki sana, Mungu awajalie.
Asante sana. Asante sana.
Huyu Mungu aliye hai awanyanyue. Tutakutana tena na mbinguni hivi hivi, sio hapa hapa duniani peke yake, na mbinguni pia tutakutana na tutaonana na tutakaa hivi kiti kimoja hapa.
Ni kweli.
Mungu awabariki sana kwa huyu Mungu aliye hai. Amina.
Wala usijali.
You taught me everything and everything you've given me, I always keep it inside.
Okay.
You're the driving force in my life. Yeah. There isn't anything or anyone that I could be, and it just wouldn't feel right. And if I didn't have you by my side. Oh, you were there for me to love and care for me when skies were gray. Whenever I was down, you were always there to comfort me. And no one else can be what you have been to me. You will always be, you will always be the girl in my life for all time. Mama, Mama, you know I love you. Ooh, you know I love you, Mama. Mama, you're the queen of my heart. Your love is like tears from the stars.
Mimi naitwa Sudi, nimeguswa sana na taarifa hii katika vyombo vya habari. Hivyo basi tunaomba Watanzania kwa ujumla tuweze kusaidia familia hii at least iweze kukomboka katika swala huu wa umaskini waliokuwa nao wa hali ya juu zaidi. Hivyo basi Watanzania wenzangu na serikali kwa ujumla, manake serikali ndio kitu kikubwa sana. Tunaomba msaada wenu kwa familia hii. Asanteni.
Ndo alijichangaza nanili Radio Savana, sasa ndo tukasikia kwamba anahitaji msaada, tukajichangisha tu kidogo kidogo, tukapata kitu kidogo, tukasema ngoja tumpelekee hiki kidogo tulichokipata.
Unawashauri nini wanawake wanaoangalia kipindi hiki au Watanzania wanaotazama kipindi hiki katika kusaidia familia kama hii?
Ese mtu anaoangalia hiki kipindi anatakiwa mtu ambao ana hata kitu kidogo tu apate kukileta tu hata kidogo tu apate kunanili kupewa tu hata kidogo.
Tukaamua kujichangisha hapa tulipo, tukuja kumsaidia. Waga tunakuja kwa mara kwa mara. Hii ni mara nne, kwa hiyo tunakuwa na kawaida siku ya sikukuu tunakuja kumsalimia.
And no one else can do what you've done for me. You'll always be, you will always be the girl in my life. Ooh, oh, mama, mama, you know I love you. You know I love you. You know I love you. Mama, ooh, You to know loving you's like food to my soul. Never gonna go a day without you. Fills me up just thinking about you. I never go a day without my mama. You know, my mama, you know I love you.
Kama tulivyosikia na tulivyojionea wenyewe, tuko hapa wilaya ya Arumeru, sehemu inayoitwa Maji ya Chai, katika familia moja inayojulikana kwa jina la Kimoso, familia ya Kimoso, ambapo mke na mume wameoana toka mwaka 1980. Kama mnavyoona, mtoto huyu niliyembeba ndio mtoto wa mwisho ambaye ana miaka 3 sasa, anaitwa Hilda. Ni kati ya watoto watatu wa kike aliowazaa Bi Chausiku, na ndo mtoto wa mwisho ambaye alivyozaliwa inasemekana kwamba Bi Chausiku alibaki na ujauzito wa miezi 2, na kama mnavyoona bado ni mjamzito, lakini huyu ndo mtoto wa mwisho anaitwa Chausiku. Na hapa mnapowaona ni baadhi ya watoto wao. Wana watoto jumla ya watoto 13 waliozaliwa ni 16, lakini bahati mbaya watatu walifariki. Waliobaki ni 13, ni 13. Kwa hapa sasa hivi tunao baadhi, lakini tumeambiwa baadhi yao wengine wamekwenda kujitafutia maisha kwa kufanya vibarua, kazi zao za hapa na pale. Tanzania mwenzangu, hii ni moja tu ya familia ambazo zinakumbana na majanga mengi katika nchi yetu. Tulioyaona asiwe mwisho, tuendelee kuwasaidia na tuone jinsi gani tutakavyoendelea nao. Shida kubwa walionayo hapa ni kipato, shida kubwa walionayo hapa ni hata chakula cha kuwalisha na kuwakimu kwa siku. Angalia watoto wao, ukiangalia umri wao wangetakiwa wawe shule, lakini kutokana na uwezo wa wazazi kuwa mdogo hawajaweza kujiunga na shule. Na tunaambiwa kwamba umuhimu, elimu ni ufunguo wa maisha. Basi hebu tuangalie jinsi gani ya kusaidia familia hii, na sisi Watanzania wote tuwe pamoja katika kuleta maendeleo yetu na ya familia kama hizi. Kwa niaba ya watu wote nilioongozana nao kutoka Channel 10, Jamila Omari, nami Hoyce Temu kutoka kipindi cha Mimi na Tanzania, nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwashukuru watu wote walioandaa kipindi hiki na kufanikisha safari yetu hii ya hapa Maji ya Chai. Asanteni. Usikose kipindi chetu kingine kitakachokuja wiki ijayo, muda kama huu, saa kama hizi, hapa hapa Channel 10.